Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda inatarajia kufanya maonyesho ya 10 ya biashara ambayo yatakwenda sambamba na sherehe za maadhimisho ya miaka 60 ya Mapinduzi ya Zanzibar. Maonyesho hayo yakiwa na lengo la kuwapa fursa wananchi, hasa wafanyabiashara wa ndani na nje ya nchi, kuzitangaza bidhaa zao wanazoingiza, wanaotengeneza na kuuza hapa nchini. Hayo yameelezwa na waziri wa wizara hiyo Omar Saidi Shabani, ambapo amesema maonyesho hayo yatatoa fursa kwa taasisi za serikali kuzitangaza huduma mbalimbali zenye mnasaba wa biashara wanazozifanya kwa wananchi. Amesema serikali awamu ya 8 imeahidi kutoa eneo la kudumu huko Nyamanzi kwa lengo la kuendeleza mradi wa viwanja vya maonyesho ambao utakuwa ni mradi mkubwa wa kudumu na wa kisasa ambao serikali imewekeza kwa kiwango kikubwa cha fedha, hivyo iko haja ya kuhakikisha mradi huo unasimamiwa vema ili kufikia malengo yaliyokusudiwa. Pia aliwataka wafanyabiashara na wajasiriamali wakubwa na wadogo wenye nia ya kuonesha bidhaa zao pamoja na huduma wanazozitoa. Maonyesho hayo yataanza Januari 7 na kumalizika kwake Januari 19 mwaka 2024. Wakati huo huo, waziri huyo alizindua nembo iitwayo Zanzibar International Trade Fair itakayotumika kuwa ni utambulisho wa maonyesho hayo. Ameeleza shughuli zote za matukio yatakayoendelea katika maonyesho hayo zitarushwa moja kwa moja katika mitandao ya kijamii ili wananchi ambao hawakubahatika kufika huko wapate fursa ya kujionea, ambapo ujumbe wa mwaka huu biashara mtandao ya maendeleo ya biashara na uwekezaji.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.